Rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wake wa mambo ya nje Musalia Mudavadi kuwa kaimu msimamizi wa wizara zote nchini humo wiki moja baada ya kulivunja baraza lake la mawaziri. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali iliyotiwa saini na Rais Ruto na kutolewa Julai 17, Mudavadi sasa atazisimamia wizara zote 21. Mudavadi ambaye pia anashikilia nyadhifa za waziri kiongozi na waziri wa mambo ya nje pamoja na makamu wa rais Rigathi Gachagua ndio walionusurika shoka la kuondolewa kwenye baraza la mawaziri mnamo Julai 11. Taifa hilo la Afrika Mashariki lilikumbwa na maandamano baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru. Wakati huo huo, ikulu ya Kenya imeonya kwamba shughuli zake zinaweza kusitishwa baada ya kupunguzwa kwa bajeti kwa sababu ya kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Kulingana na mdhibiti wa ikulu Katoo Ole Metito, bajeti ya ikulu imepunguzwa kwa asilimia 54 kutoka shilingi za Kenya bilioni 9.496 hadi shilingi za Kenya bilioni 4.382, kiasi ambacho kitakuwa na athari kubwa katika uendeshaji wa shughuli za ikulu. Katoo aliisii kamati hiyo kufikiria upya kupunguzwa kwa kiasi hicho kikubwa cha fedha. Wafanyakazi wanaofanya kazi katika ofisi ya mke wa rais na washauri wake ndio watakaoathirika zaidi, kwani shilingi milioni 547 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mishahara yao zimepunguzwa kufuatia tamko la rais kwamba ofisi hiyo imeondolewa.